Yuzo. Yuzo mdogo wangu. Umemuua mdogo wangu. Kwa nini umefanya hivyo?
Unakosea sana. Si mimi nilifanya hivi.
Huyu mzee ana akili kweli? Yaani tumekukuta hapa alafu unatukataa. Oa, tunadili naye.
Subiri. Marehemu kashuhudia kila kitu. Atazungumza ni nani kamfanyia haya.
Usiletee mzaha. Una dakika moja kuniambia kwa nini umemuua mdogo wangu.
Pastor.
Hapana, mwacheni. Yupo aliyofanya hivi. Kuna mahali nilikuwa nimeenda kuiba. Wakati ananikimbiza nikakimbilia hapa. Nguvu zilikuwa zimeniishia, nimechoka sana. Ghafla nikaona nyama mbele yangu. Nikaanza kuila kwa sababu nilikuwa nimechoka na njaa ikawa inaniuma sana. Wakati nakula ile nyama, ghafla nikamwona mtu ambaye nimewahi kumuibia, ndiye aliyenichinja. Mwacheni, sio yeye. Yupo alofanya.
Yuzo. Yaani mpaka sasa hivi bado sielewi. Yaani ni mazingaombwe ama ni ukweli? Hivi inawezekanaje? Yaani mimi tangu nazaliwa mpaka kufika hii leo sijawahi kushuhudia maiti anazungumza. Alafu yule mzee mimi niliona akakimbia upande mmoja na nyinyi mlikuwa. Yuko wapi?
Kwa kilichotokea kule hakuna anayeweza kufanya hivyo. Kila mmoja alikimbia kivyake vyake.
Na yule mzee ni nani?
Oh, yule mzee sio.
Yule mzee atakuwa mchawi.
Jamaa, mimi Yuzo ndugu yangu siwezi kumwacha kule peke yake. Naomba nipe support twende kule tukachukue mwili wa Yuzo kwa ajili ya kuja kustiri.
Tena kule.
Lile bwana tukampe support ndugu yetu bwana.
Wa! Sio kinasi kama la mafukelea. Kule polini kuna mambo mazito kule bwana.
Ngoja mimi nikampe support ndugu yangu. Niye baki hapa.
Ila ndugu yetu yule, twende tukamsaidie tu.
Ya bana haraka huyo.
We nani?
Ujambo binti?
Sijambo, shikamoo.
Marhaba. Unafanya nini mahala hapa peke yako?
Si unaona nakata kuni au?
Sehemu hii si salama kwako. Ondoka mara moja.
Mimi mbona waga nakuja mara kwa mara mahali hapa na hakuna shida yoyote.
Nini kimetokea?
Kuna babu hivi nimemuona, alafu kaniambia niondoke mahali hapa, wakati yeye pia anaondoka. Kabadilika na kuwa mtu mwingine. Lakini pia nilivyomuona kama kuna kitu kakibebelea hivi na kakimbilia kule.
Bila shaka atakuwa yule mzee.
Mzee?
Mwanangu Wini, mbona umechelewa? Alafu kuna zile mbeba ndogo. Au ndio uvivu mwanangu huo?
Baba, sio hivyo. Yaani kilichotokea huko polini wewe hujui tu.
Kitu gani?
Hivi tutamsaka huyo mzee mpaka muda gani? Na je, kama tukimkuta hajachukua hiyo mwili? Manake muda unazidi kwenda. Na mpo lini kuna dudu wakali bwana.
Afu sikiliza. Hivi tumekutana na dada pale katuambiaje? Sikamuona yule mzee pale. Na hata kama sio yeye alimchukua, ila tukimkamata atatueleza nani kachukua mwili. Tuambia mambo ya kijinga jinga.
Sikieni. Mimi nimeshamjua nani kafanya hivi.
Ni nani?
Hebu nifuateni.
Hata Yuda alimsaliti Yesu bwana.
Karibu.
Habari za saizi.
Salama, karibuni.
Naomba mtoe Abu humo ndani.
Abu hayupo, amesafiri.
Ana muda gani tangu asafiri?
Ana siku kama ya tatu leo.
Ni uhakika?
Ndiyo, na sioni sababu ya kuwadanganya.
Naona umefurahi sana sasa baada ya dhamira yako kutimia, sio?
Dhamira? Dhamira gani?
Umemuua mdogo wangu Abu.
Nyie vipi hapo? Mbona mnakunjana?
Ama kweli duniani kuna mengi yamejificha ambayo hatuyajui na si rahisi kuyajua. Kama ama hakika hii ndo dunia iliyojaa kila aina ya uovu. Ni nani unaweza kusema ni kwa nini unanyemelea?
Wajukuu zangu, kuna tatizo gani kati yako wewe na huyu? Mnakunjana barabarani mbele za watu. Naomba mniambie.
Mwenyekiti huyu kamuua mdogo wangu.
Una uhakika gani kama kamuua mdogo wako? Nakuuliza, una uhakika?
Kabla kifo cha mdogo wangu huyu kuna maneno aliongea huyu.
Hatimaye sungura umenasa kwenye tenga. Sasa sihitaji kuzungumza sana, naomba simu yangu.
Simu gani brother?
Dogo, hebu tulia. Nakufahamu vizuri. Hivi unajua kwamba jana niliwaona mlikuwa kuna wenzako hawa wawili. Mlipanda pikipiki mkanibia simu yangu. Sasa sihitaji kuzungumza sana, sitaki kufanya kitu kibaya. Naomba simu yangu.
Brother, simu gani mbona unanifananisha sasa? Mimi nikuibia simu yako saa ngapi?
Nataka nizungumze kwa vitendo, si ndio? Nataka nizungumze kwa vitendo.
Sasa kuibia simu yako bwana.
Oa vipi wote kumzingua dogo babu?
Huyu ni mwizi wangu. Yaani haijalishi kama ni mdogo wako. Sawa? Dogo, naomba simu yangu.
Oa.
Brother, wewe unanifananisha bwana.
Oa, hebu tulia kwanza. Oa, mdogo wangu mimi hana hizo pigo babu.
Mwambie.
Hizo tuondoke.
Au sio? Sasa sikia, mimi siibiwi. Yaani nakupa siku hizi tatu. Kitu nitakachomfanya yule mdogo wako atakuwa mfano kwa wezi wenzake. Trust me.
Mjukuu wangu, naomba usimhukumu mtu kama kitu hajafanya. Kuna serikali hapa. Nenda kashtaki, aje akamatwe. Serikali wachunguze kama kahusika au hajahusika. Usimhukumu mtu mjukuu wangu. Usichukue sheria mkononi, sio vizuri. Naomba uache mara moja.
Habari afande.
Salama, karibu sana. Chief, swala lako songeni. Nini tena kimekuleta?
Afande, mimi leo nimekuja na taarifa ambayo sio nzuri. Mdogo wangu amemuua na mpaka sasa hivi sijui mwili wake uko wapi.
Anaitwa nani?
Jina lake anaitwa Yusuf Fadhili. Lakini mtaani almaarufu sana kama Yuzo.
Yuzo. Ha. Bila shaka faili lake lipo hapa. Sasa sikiliza. Unaweza ukaenda, tuachie sisi jeshi la polisi ili swala tulifanyie kazi.
Lakini afande, mimi kwenye kifo cha mdogo wangu kuna mtu namshuku.
Hakuna cha kumshuku. Liachie jeshi la polisi lifanye upelelezi wake. Wewe unaweza ukaenda.
Ehe. Vipi kwa mafanda wanasemaje?
Kikweli sijapata msaada wote ndugu zangu.
Ah. Mimi nilijua tu kama mapolisi hawapendi ule dogo. Kwa kutokana na tabia za ule mdogo wako. Sio nzuri. Ili wanakofanya bwana.
Jamaa, naomba twendeni tukaendelee kutafuta mwili wa mdogo wangu.
Mpenzi, kwani kuna nini kinaendelea?
Pete mpenzi wangu. Mimi naona tu nisafiri tena.
Usafiri? Yaani umefika tu na unahitaji kuondoka tena?
Sio kama naondoka napenda mpenzi wangu. Yaani mimi nimeshukiwa kuwa nimeua mtu. Na hivi ninavyoongea na wewe nahisi muda wote nitakuja kukamatwa na polisi. Na ndio maana nataka kuondoka.
Labda tu mimi nikutoe wasiwasi. Mimi sijaona kosa ambalo wewe umelifanya. Alafu yule kijana isitoshe alikuwa ni mwizi, na sidhani kama polisi watashughulika naye. Wewe tu kuwa na amani na usiondoke. Tabasamu basi.
Sawa.
Subiri. Ndio mwenyewe njoeni.
Kazana bwana.
Wewe vipi?
Ah.
Hebu twende.
Ndugu zangu, mimi niwashukuru sana kwa hisani yenu. Tangu asubuhi tulipoanza kutafuta mwili wa Yuzo mpaka sasa hivi tumekuja kupata, tuko pamoja. Bwana, mimi sina cha kuwalipa ila Mungu atawalipa ndugu zangu. Hapa sasa hizi kitu cha msingi ni kwamba unaweza tu kwenda kuwatangazia na watu wengine ili kesho asubuhi tuweze kukamilisha ratiba ya mazishi.
Sasa hizi jamani.
Sawa mwenyekiti.
Utaratibu ukoje hapa?
Tumefanikiwa kupata mwili wa Yuzo sasa hizi jioni mwenyekiti. Kwa hivyo hapa ni ruhusa kuwatangazia tuna watu wengine ili kesho asubuhi tuweze kufanya maziko.
Kesho asubuhi. Sawa. Mimi kesho asubuhi nitaambia wananchi wangu wote tutajumuika pamoja. Usiwe na wasiwasi mjukuu wangu.
Ila mimi niko na hoja moja bwana Kaa. Kwa nini tusifanye taratibu za mazishi kwa muda huu?
Mwenyekiti,
Na
ndugu zangu, mimi nawaahidi baada ya hili nitadili na kila aliyehusika na kifo cha Yuzo.
Kabisa.
mjukuu wangu, tufanye kwanza ile tuleta hapa la msiba, ile lingine baadaye.
Mwenyekiti, mimi Yuzo mdogo wangu.
Na kujua mdogo inakuuma sana na kujua, lakini mambo haya achana nayo kwanza. Tufanye ile tuleta hapa sasa hizi, ile lingine baadaye mjukuu wangu. Jikaze mtoto wa kiume wewe.
Usilie bwana Kaa. Jikaze.
Kwa hali hii siwezi kukaa hapa. Ni heri nirudi nyumbani.
Bokanya, haupasi kuondoka sasa. Jamii inakuhitaji. Kuna mengi yanahitajika kutoka kwako. Usiondoke, usiondoke. Bokanya.
Kaka, mimi sioni kama ukilia ndo Yuzo atarudi. Mimi nachokuomba kuwa wajaribu kumwachia Mungu, kwa sababu Mungu ndo amepanga yote mpaka Yuzo kutuaga sisi. Na ukiendelea kama hivyo kulia, mimi nikikuangalia unanipa simanzi rafiki yako, kwa sababu mimi mwenyewe nishapoteza ndugu zangu kibao. Nachokuomba bwana Kabu, tuondoke nyumbani. Nyanyuka tuondoke nyumbani. Najua unapitia uchungu kiasi gani kupoteza mdogo wako, na unachotakiwa usahau yote yaliyopita. Sawa bwana Kabu.
Hivi yule mzee ni nani na anatokea wapi? Kwa maana ni mtu tofauti sana na jamii yetu hapa ilivyo. Hapana, siwezi kuendelea kujiuliza maswali ambayo sitapata majibu yake hata nijiulize kwa siku 1000. Ni lazima nimtafute anieleze vizuri ni kwa nini amemuua mdogo wangu. Umejitahidi sana kunikimbia, hatimaye ndege umenasa kwenye tundu bovu.
Katika maisha haya tunapaswa kutafuta amani na upendo, sio chuki na uharibifu. Nguvu ya kweli iko katika kujenga na kusaidia, sio katika kuharibu.
Ni haki yako kukata shingo yangu ikiwa tu unahisi utajenga.
Sasa niambie, wewe ni nani na unataka nini?
Naitwa Bokanya. Ni heri nikafahamu na jina lako pia. Unaitwa nani?
Hauna sababu ya kulijua jina langu kwa sababu halitakuokoa hapa. By the way, jina la mtu atakayekuchinja leo hii anaitwa Kam.
Jamii yenu imeharibika sana. Migogoro, unyanyasaji, mauaji ndio vimeshika hatamu. Na niko hapa kwa lengo la kupinga hayo yote.
Hebu nisikilize wewe. Mimi siko hapa kwa ajili ya kuendelea kusikiliza mashairi yako. Nataka unieleze ni kwa nini umemuua mdogo wangu.
Taratibu tutaelewana.
Sitaki, siwezi na siko tayari kukuelewa hata kidogo. Kwa sababu wewe ndo mtu pekee niliyekukuta pale. Tena ukiwa umeshika silaha. Then unataka nikuelewe nini?
Aliyekuta na kisu ndiye aliyekula nyama. Uko sahihi. Lakini je, vipi kama haupo sahihi? Kwa sababu ulinikuta pale, lakini hakushuhudia nikikata shingo ya ndugu yako. Isitoshe, marehemu alizungumza pia, si ndio? Kam, kuwa na subra, ukweli utajiweka bayana, kwa sababu siku zote damu ya mtu haiendi bure. Utafahamu ni nani kayafanya haya. Ukinihitaji muda wowote unaweza kuja, utanikuta.
Vipi? Ulikuwa unanifuatilia?
Ya, muda mrefu tu. Ila sikuwa nataka kukupa wasiwasi. Sikia, twenzetu hivi.
Tafa. Nimeshamuona yule mzee.
Vipi, umemuua? Sasa unamwachaje mtu ambaye kamuua mdogo wako?
Tafa. Nimemwacha kwa sababu ameniambia ipo siku kweli utafahamika bayana.
Kama ukweli gani unaotaka wewe tena? Yule mzee ndo alomuua Yuzo. Naye atakiwa afe. Hem, twenzetu.
Tafa. Kausha mwanangu. Tutafahamu tu kweli.
Kama sio kirahisi ujue kama unavyodhani. Aliyekufa mtu unajua. Fresh. Twenzetu basi akatuambia ukweli ambao unautaka. Vipi? Kwani ulimwacha hapa?
Nilimwacha amekaa hapo. Mimi nilichuchumaa hapa.
Brother, mimi nimekwambia. Huyu mzee atakuwa mwanga tu. Angekuwa usiki, si lazima tungemkuta hapa. Afu unakaa unamsikiliza na maneno yake kichawi chawi. Au mzee katukimbia au si?
Yaani ina maana amenilaghai na maneno yake.
Ila sio kesi. Tuendelee kumsaka. Tampata.
Ukinihitaji muda wowote unaweza kuja, utanikuta. Vipi kama huyu kijana akija wakati mwingine na akanikosa? Ewe Mola wangu, nifanye mwangaza pale kwenye neema na unifanye giza pale kwenye shari.
Odi. Odi. Mayasinta.
Abu.
Shika.
Marahaba, kwema.
Sema.
Mbona leo mmechelewa sana, vipi kulikoni? Maana naona hata wewe mwenzako leo uko shuleni kakoma. Maana kasawe la shule mwenzio, njaa inamtafuna huko. Kwanza yuko wapi mbona umekuja mwenyewe?
Walimu alituambia tusubirie barua, mimi hapa nimemchukulia hiyo.
Barua? Ye mwenyewe yuko wapi Yasinta?
Leo hajafika shule.
Hajafika shuleni? Wakati katoka hapa asubuhi kavaa na uniform anaelekea huko shuleni, unaniambiaje hajafika?
Sijamuona.
We Abu, unachokiongea unamaanisha?
Ndio.
Mimi mwanangu kama nimekwambia. Yule mzee mwanga tu. Wewe unakaa unafikia tu unakaa naye unaongea naye. Yaani tumekubaliana kabisa ukikutana naye wewe piga bisu, unakaa unaongea naye yule mzee mwanga. Siku ya kwanza tu nilivyomuona anaonekana tu mwanga, mtu kakulia mdogo wako. Unakaa unaongea naye. Unakuongelesha unafanya kama unielewi.
Ukinihitaji muda wowote unaweza kuja, utanikuta.
Tafa, mimi kuna imani inanijia kwamba yule mzee hayuko mbali na maeneo yale. Sababu aliniambia ikiwa nitamhitaji tena nitamkuta pale pale.
Chini ya mti si pale tumeenda wewe, alikuwepo pale. Kwa hiyo unataka kusemaje?
Rudi tena kwenye ule mti.
Haturudi kwenye mti swala moja tu. Kuua, hamna kuongea naye. Amri moja tu tunaua. So kesi wenzetu.
Wewe. Mbona hivyo yeye? Tena shida.
Samundu mwenzako nimepagawa na taarifa ambazo za mwanangu Yasinta ujue. Kuna mwenzake katoka shuleni kaja kuniletea barua, namuuliza yuko wapi mwenzako, ananiambia eti shuleni hajafika kabisa. Wakati asubuhi katoka nyumbani kavaa na uniform anaelekea shuleni na hajafika. Yaani Samundu mwenzako hapa mimi nimepagawa, nimechanganyikiwa mwenzako.
Mwanangu Yasinta sijui atakuwa wapi jamani. We Samundi, ngoja kwanza mimi nielekee huku niwahi bwana.
Wenyewe si ndio huu? Yuko wapi sasa? Nikwambie. Mzee atakuwa ndani ya hili poli. Cha kufanya hapa, tunachoma msitu wote huu. Atachagua yeye. Atoke au afie humu humu.
Uko sahihi sana mwanangu.
Hapo atajua mimi ndo kama tafa. Tutoke.
Ewe Mola wangu, niepushie na hili zahma. Kama hawa vijana wakifanikiwa kuchoma hili pori, viumbe vingi vitateketea, ikiwemo na mimi. Ewe Mola wangu, tunusuru mimi na viumbe vilivyomo humu ndani.
Sioni. Sioni. Sioni jamani. Sioni. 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 Sioni jamani. Sioni. We nani? We nani?
Usiwe na shaka, ni wazi utaona.
We nani? We nani? We nani?
Naona jicho lililoshuhudia uovu mwingi na udhalimu kiasi kwamba linashindwa kuona mbele, linashindwa kuona haki. Usijali, utaweza kuona tena. Tazama. Naona. Naona.
Oya baba. Oya kuna watu mna amani mzee. Yaani mpaka unapata usingizi mwanangu na jambia zako na mishu. Zi. Tuachane na hizo joki. Kwamba mimi nadhani unafahamu fika juu ya huu msala unaoendelea hapa mtaani. Yaani kuhusu huyo dogo aliyeuawa.
Ndio.
Sawa. Yule dogo bwana, kiukweli kaka yake anataka kulipiza kisasi juu ya mtu aliyemuua mdogo wake. Alafu mbaya zaidi kam 90% anasadikisha kwamba mimi ndiye ambaye nimemuua mdogo wake. Yaani ameshakaa anasema kwamba anataka kulipiza kisasi na kisasi hiko ni juu yangu mimi kabisa, kudra akili yake hivyo kaa. Sasa wewe ni ndugu yangu. Kuna vitu inabidi tushirikishane, inabidi tuambiane tu ukweli. Halo mama mtu. Halo?
Bonyeza 1 kupata mkopo kutoka huduma ya Niwezeshe. Hauna salio la kutosha kupiga simu hii.
Wambe. Huyu mama mtu hapa amenipigia mke wangu. Sasa salio naona mimi imeniishia na yeye simu imekatika. Naomba simu yako nimpigie. Ili tuelekezane vizuri ni kwa.
Simu yangu haipigi.
Okay, sio kesi. Acha mimi ningie kwa usisteli hapo nichukue vocha. Ila wewe hatujamalizana, nikukute hapa tumemalizana.
Haina noma. Haina noma.
Bali. Sasa Wamba. Sasa bwana kaondoka, tumekubaliana nimkute hapa.
Mzee. Mzee.
Samahani mzee wangu, na maongezi na wewe kidogo.
Karibu kijana wangu, niko hapa kukusikiliza. Nini hasa kinakusumbua ama unahitaji ushauri gani kutoka kwangu? Nieleze.
Kwanza kabisa naomba nitangulize samahani, kwa maana nimekukosea.
Hakuna haja ya kuwa na wasiwasi. Makosa ni sehemu ya maisha na kila mmoja wetu hujifunza kupitia hayo. Nieleze,
Mimi ndo nilokupiga na kigongo ukapoteza fahamu.
na ni kwa nini ulifanya hivyo?
Nilikuwa na jambo langu huku msituni, lakini nikahisi unanifuatilia, ndio maana ikanipelekea kufanya vile ili niweze kukimbia.
Pole. Unahisi ni nini kilichokufanya mpaka uwe hapa?
Ni majuto kwa sababu siku zote unavyotenda dhambi, ili uweze kuificha lazima utatenda dhambi nyingine, na hiko ndo kinachonisumbua moyoni mwangu, hiko ndo kinachonifanya nijute sasa.
Kujuta na kuwa muwazi ni ishara nzuri ya kutambua pale ulipokosea. Nieleze kila kitu bila kuficha.
Yote kwa yote, mimi ndo nilohusika na kifo cha yule kijana kule porini, lakini yule kijana alikuwa ni mwizi, alishawahi kuniibia.
Haki sio kuhusu nguvu. Haki ni kuhusu ukweli na uadilifu. Kuhukumu bila busara ni kupoteza njia ya haki. Kwa mwizi ulipaswa ukate kiganja chake, ili anapojitazama basi kuna nafasi ya kubadilika juu ya makosa yake, lakini si kutoa uhai wake. Hapo ndipo ulipokosea. Lakini usijali, bado unayo nafasi ya kutubu juu ya makosa yako.
Nitasamewa.
Msamaha wa yakini wa ndani ya nafsi yako utaweza kusamehewa kabisa. Omba msamaha wa dhati.
Asante, nashukuru.
Karibu kijana. Unaitwa nani?
Naitwa Wambabei.
Wamba. Naitwa Bokanya. Wamba,
Nimekukumbuka sana. Nikaona nipite nije nikusalimie kidogo.
Mbali na kunikumbuka, lakini kitazama mboni za macho yako zinaniambia kuna tatizo linakusumbua. Nieleze nini hasa?
Ni kweli licha ya kuomba msamaha na kutubu mbele ya Mwenyezi Mungu, lakini picha mbaya bado zinanitesa.
Unadhani ni kwa nini unateswa na kumbukumbu hizo? Nisikilize, nenda akamfuate Kam na uje naye hapa.
Bwana Kam, kuna jambo linanichanganya katika akili yangu.
Jambo gani?
Jana nilikutana na wewe akiwa kwenye hali ya sintofahamu, yaani kama yule mtu aliyochanganyikiwa kabisa. Nikamsimamisha nikamwambia nini shida? Akaniambia amepotelea na mwanae. Lakini cha kushangaza bwana Kam, usiku wa kuamkia jana nimeota mtoto kutekwa. Umeona hapo bwana Kam? Sasa nikafikiria nimwambie au simwambie, lakini nikasita kumwambia kwa sababu asijakajua mimi mchawi au namchulia kuhusu jambo lake lililomtokea.
Oya Kam, inakuwaje?
Kama
Nimetoka polini kule kuonana na ule mzee.
nani? Bokanya.
Ndio Bokanya. Anasema anataka kukuona.
Bwana Kam, nimemsikia umemtaja yule mzee. Vipi unataka kwenda huko, uogopi?
Ndio nataka kwenda. Si utanisindikiza, wewe unabaki.
Sawa, nitakusindikiza.
Bokanya, nimefanikiwa kumpata Kam.
Karibu sana Kam. Lengo la kuwaita nyinyi wote hapa, ninahitaji kusuluhisha kesi yenu. Sihitaji migogoro baina yenu. Nataka mmalize tofauti zenu. Kwamba
Kwanza kabisa kama nitangulize samahani. Kam, mimi ndo nimehusika kwenye kifo cha mdogo wako.
Baada ya kumuua nilikaa pembeni ili niweze kuona nini kitajiri maeneo hayo.
Huyu mzee ana akili kweli? Yaani tumekukuta hapa alafu unatukataa. Oa, tunadili naye.
Dakika moja tu ya kuniambia kwa nini umemuua mdogo wangu.
Lakini ghafla nilishangazwa baada ya kumwona Yuzo amenyanyuka kutoka pale chini. Na ndio maana nyinyi mlivyoondoka nilirudi na kumchukua Yuzo, na lengo la kumchukua ili niweze kuhakikisha, kwa sababu nilihisi atakuwa bado hajafa. Na lengo kuu la kumchukua Yuzo ilikuwa ni niweze kummalizia. Lakini muda wote huo Bokanya alikuwa akinifuatilia katika matukio yote haya. Na ndio maana nikachukua uamuzi wa kumpiga na kigongo ili mimi niweze kukimbia asiweze kunifuatilia tena.
Lakini nilifanya hivyo kwa kutokana na uchungu wa vitu ambavyo amewahi kuniibia. Ila hata mimi ni binadamu kama. Nimeona kabisa nilichofanya nimekosea. Na ndio maana nimetaka ya mambo yaishe. Nisamehe ndugu yangu ili niweze kuishi kwa amani. Nisamehe kaka. Nisamehe ndugu yangu kaka.
Maliza go.
Nisamehe kaka. Nisamehe kaka.
Yaani kumbe wewe ndo muuaji? Eh?
Nisamehe ndugu yangu, nisamehe ndugu yangu.
Nimehangaika usiku na mchana kwenye ile pori kutafuta mwili wa Yuzo. Yaani kumbe ulikuwa unanichora. Kumbe ulikuwa unanichora akili tu. Haya sasa niambie. Je, na mimi sina haki ya kulipiza kisasi cha mdogo wangu?
Kam, naelewa unavyojisikia, lakini haupaswi kulipa kisasi, kwa sababu Kuna fadhila kubwa utazipata utakapomsamehe, lakini sio kulipa kisasi. Hebu mwache, msamehe.
Bokanya, hakuna msamaha wa kifo unaopatikana kirahisi namna hiyo. Ili nafsi yangu iweze kutulia na mimi ni lazima nilipize kisasi cha damu.
Maliza.
Hapana, sio sawa. Hebu ache mara moja.
Mama yangu mzazi. Jamani, kiama hiki.
Unaona? Unaona kinachoendelea? Haya ni malipo ya unachotaka kukifanya. Mwenyezi Mungu apendezwi nacho hata kidogo.